Kwa kuacha kwake, la amdan, si kwa kukusudia, wala sahwan, wala kwa kusahau. Lakini yambaghi an yahrusa alaiha almusalli, yapasa mwenye kuswali awe na pupa nazo, awe na bidii nazo. Hugawanyika kwenye vigawanyo viwili, alqauliya walfiiliya, za kimaneno na za kivitendo. Pana sunna katika swala ni ya maneno, pana na ya sunna katika swala ni ya vitendo. Sikia vizuri sana, shughulike na kitu chingine. Number one, alistiftahu, kufungua swala. Si swala unaifungua, wa huwa qaulun, nayo ni kusema. Kusemaje?
Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
Je, hii ni sunna ya kimaneno ama ni sunna ya kivitendo? Ya kimaneno. Sasa wewe ukisema subhanaka Allahumma wa bihamdika, utakatifu ni wako na himdi ni zako. Maneno ya swala yote mazuri, hata vitendo vyake. Watabaraka smuka, na limetukuka jina lako. Wataala jadduka, na utukufu wako umekuwa juu. Wala ilaha ghairuka, na hapana mola asiyekuwa yeye, yaani mola anayefaa kuabudiwa kwa haki. Hiyo ni suna ya kimaneno. Umeelewana? Namba 2, ataawudhu, kujikinga kwa kupiga audhu billahi. Wa huwa qaulun, nayo ni kusema. Kusemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Qabla alqiraati fi rak'ati alula, kabla ya kusoma katika rakaa ya kwanza. Je, ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim ni suna ya kimaneno ama ni suna ya kivitendo? Ya kimaneno. Na ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim maana yake ni nini jamani?
Najilinda kwa Allah kutokana na shetani aliyefukuzwa.
Aliyefukuzwa katika nini? Rehma za nani? Rehma za Allah. Sunna ya kimaneno ya pili. Athalitha, ya tatu, sunna ya tatu ya kimaneno, wa hiya qaulun, nayo ni kusema. Kusemaje vijana?
Bismillahirrahmanirrahim.
Fi awali lfatiha wa awali kulli sura, katika mwanzo wa Fatiha. Kuhusu Fatiha ni alhamdu, na mwanzo wa kila sura. Na je, hii ni suna ya kimaneno ama ya kivitendo jamani? Changamka. Kimaneno. Na ukisema bismillahi rahmani rahim, maana yake huwa ni nini?
Mwenyezi Mungu mwenye rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tunasonga. La nne, at-taaminu ni kusema amin wakati imamu anaposema nini? Unasema amin. Ni suna kaulian ama fiilian?
Kaulian.
Amin baada al-Fatiha. Tano, qiraatu suratin au ba'du suratin ba'da al-Fatihati fi rak'atayn, kusoma sura ama baadhi ya sura baada ya kusoma.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka
Hiyo pia ni sawa, lakini salatu Ibrahimia pia unasema wabarik ala, hebu nisomeni nisikie. Wabarik
ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Waweza kusema innaka Hamidum Majid, pia waweza kusemaje?
Innaka Hamidum Majid.
Zote hizi ngapi ni suna za kimaneno? Mambo sita. Twende sasa.
Sita ni adduau fi jalsati tashahhud al-akhir, dua katika kikao cha attahiyatu ya mwisho, baada salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Mambo sita ni katika sunna za kimaneno katika swala. Twende kwenye kigao cha pili, as-sunanu lfi'liyatu, sunna za kivitendo. Sasa minha 1 rafu lyadaini hatta yuhadhiya almanqibaini, kuinua mikono miwili mpaka ikabili mabega mawili hivi. Mafhumu hivi, simuona imekabili nini? Tayib, safi.
Naam.
Tayib, au hayala aludhnain, hayala aludhnain hivi, umeona? Allahu akbar. Tayib, fi arba'ati mawadhi, katika sehemu nne. Mafhumu? Akili hiyo iko kwa vitabu na unisikilize mimi tu, sawa, ili upate kufahamu. Inda takbirati lihrami, wakati wa kufunga swala, sema sa wakati wa kufunga swala, Allahu akbar. Inda rukui, wakati wa kurukuu, angalia kurukuu, nainua mikono, Allahu akbar, kisha samia Allahu liman hamida. Angalia ukisema samia Allahu liman hamida, ima utaacha mikono samia Allahu liman hamida, lakini samia Allahu liman hamida, ama usema samia Allahu liman hamida, mikono ukairudisha huku. Mafhumu? Waweza kuirudisha huku ama ukaiacha, yote ni sawa, hakuna balaa, hakuna udhia kama watu iwe ati watatofautiana. Ukitoka kwenye itidali samia Allahu liman hamida, eti usawa ni kuregesha mikono ama sawa kurudisha mikono, pa yote ni sawa, kwa sababu zote ni ijtihadi za wanavyuoni wetu wa sunna katika kuelewa mambo. Tumeelewana jamani? Tayib, hiyo ni sunna maneno ama vitendo? Vitendo safi kabisa. Inda rafi min arrukui, wakati wa kuinuka kutoka kwenye rukuu. Pia baada alqiyami ila rak'ati thalitha, baada ya kusimama kwenye rakaa ya tatu, Allahu akbar, unainua mikono kisha unafunga. Page 83. Wad'u lyadi lyumna ala lyusra, kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Wa wad'uhuma ala sadri athnaa alqiyami, na kuweka yote mikono miwili juu ya kifua katikati ya kusimama, pale unaposimama. Namba tatu, annadharu ila maudhi'i sujudi, kutazama pahala pa sijda. Pale unaposujudu ndio patazame hapo, kutoka ufunge swala mpaka, tumeelewana? Sio umefunga swala mara tazama juu, mara mtu akipita wamtazama, mtu amekuja kufunga swala wamtazama. Si kuna watu ambao wana sana harakati kana tumbili juu ya mti, mara ruka hapa, mara utazama huku, mara utazama huku, si khushu. Tayib.